Yule mtoto unayempenda sana anazungumza vile vitu ambavyo haukuvipata wakati wa utoto. Kwa hiyo anazungumza kiwango aidha ni cha maumivu au trauma ambazo ulikumbana nazo wakati wa utoto. Kwa hiyo kuna connection point kati ya wewe mzazi na yule mtoto. Kwa hiyo ukikaa naye ukaangalia, utajikuta vile vitu ambavyo unamtendea ni vile vitu ambavyo ulitamani kule nyuma utendewe ukiwa bado mtoto, lakini kwa bahati mbaya haukutendewa. Kwa hiyo sasa unataka kufidia kile ambacho ulikosa kwa mtoto. Sasa kwa sababu hiyo tunajikuta tunaumiza au tunawanyang'anya au tunaiba self esteem za watoto kwa kuinua self esteem zetu. Kwa mfano, unaweza kukuta unamnunulia mtoto midoli mingi sana ambayo hata hahitaji. Kumbe ni wewe ulikuwa unatamani ndani yako, kuna yule inner child, mtoto aliyeko ndani yako, yeye ndo anatamani angepata hiyo midoli, ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa kupata hiyo midoli. Kwa hiyo sasa unajikuta unarundika mamidoli mengi sana kwa mtoto ambayo hata haihitaji.